Amestahili.
Of course amestahili, na kuna wakati hata asingekuwepo inashangaza.
Ha?
Kwa nini hayupo?
Ndiyo.
Performance ya Diarra, performance ya Yanga ni pamoja na uwepo wa Diarra kwenye michuano ya kimataifa.
Mm.
Lakini tunaporudi kwenye taifa lake pia ni miongoni mwa watu ambao ni key factor ya kikosi bora, lakini amepata nafasi ya kucheza kwenye game za hivi karibuni nyingi sana, na sababu ambayo inamfanya yeye kuwa kwenye hii listi, alishangaza Afrika kwenye AFCON kwamba golikipa wa kariba yake na aina mpira anaocheza inawezekanaje akawa anatokea Tanzania.
Mm.
Kwenye ligi ya Tanzania wanategemea vitu kama vile uvione kwenye timu kubwa kama ni Afrika au nje ya Afrika.
Mm.
Akawa ni story kubwa sana. Kutoka pale jina la Diarra lilikubalika, ilikuwa ni Januari, lakini akaendelea na mwendelezo mzuri hata aliporudi Yanga akiwa na klabu yake.
Mm.
Tunajua Yanga walikwenda wakaishia hatua robo finali, performance nzuri kabisa kwenye mchezo wa robo dhidi ya Mamelodi Sundowns, alionyesha kipa Diarra na performance zenye mwendelezo katika misimu yake yote aliyokuwa ndani ya Yanga na aliyocheza kwenye michuano ya kimataifa. Ikumbukwe msimu juzi alimaliza fainali ya shirikisho. Msimu jana ameshirikiana na Yanga kuongoza kufika katika hatua robo fainali wakiweka rekodi yao ya kwanza.
Mm. Ndiyo.
Lakini walifanya vizuri wakiishia 16 bora kama sikosei kwenye AFCON ya Januari iliyochezwa mwaka huu. Kwa hiyo amekuwa ni miongoni mwa makipa ambao wanazungumzwa sana kwa sasa kwenye vichwa vya habari barani Afrika. Yeye pamoja na Williams yule wa Sundowns pamoja na timu ya taifa ya South Africa.
Wa Sundowns, timu ya taifa ya South Africa.
Ni majina ambayo yameandikwa sana kwenye kurasa za peji tofauti tofauti za magazeti barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana nikasema sishangai kumuona Diarra kuwepo hapo. Na mimi najaribu kuwa najitenganisha na kundi kubwa la Watanzania ambao hawaoni vya kwao kwamba vina thamani.
Mm.
Diarra anatoka kwenye ligi yetu. Ubora ule tunaoimba kila siku ndo ambao hata nje wanauona, lakini wanasema huwezi kujua thamani ya kitu mpaka ukipoteza.
88.5 Shamba FM.